Jambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine inapanga kupiga hatua kubwa zaidi ya mashambulizi dhidi ya Urusi kabla ya mkutano ujao wa NATO. Zelensky ameyasema hayo huku akikariri hatua hiyo itasababisha hasara kubwa. Akizungumza na vyombo vya habari vya nchini Hispania, Zelensky amesema Ukraine inapaswa kuonyesha matokeo kabla mkutano wa NATO huko Lithuania, ila kila kilomita watakayopiga itawagharimu maisha. Zelensky amezisisitiza nchi za magharibi kuendelea kutuma silaha kwa Ukraine kwani zitasaidia Kyiv kushinda katika vita vyake. Katika hatua nyingine, Zelensky amesema kushindwa kwa jeshi lake msimu wa vuli kulisababishwa na ukosefu wa silaha. Rais huyo wa Kyiv amesisitiza pia madai yake ya muda mrefu ya Ukraine kukubaliwa kujiunga na NATO kwa kusema kuwa NATO bila Ukraine sio NATO. Zelensky amekazia kuwa katika bara zima la Ulaya hakuna majeshi yenye uzoefu katika uwanja wa vita kama majeshi ya nchi yake. Maoni ya Zelensky yanakuja baada ya naibu katibu mkuu wa ofisi yake kuonya kwamba mchekeshaji huyo wa zamani asingefika katika mkutano wa kilele wa NATO ikiwa umoja huo hautatoa dhamira ya dhati kwa Kyiv kujiunga na NATO. Hata hivyo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema majadiliano yoyote ya kuruhusu Ukraine kujiunga na muungano huo yataanza tu kwa sharti la kwamba Ukraine ishinde Urusi katika uwanja wa vita. Mnamo mwezi Juni, Kyiv ilianzisha mashambulizi makubwa kwa Urusi. Hata na hivyo, yote yameshindwa na kupata hasara kubwa. Hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Rais wa Ukraine mwenyewe amekuwa akikiri ugumu unaopata vikosi vyake kutoka kwa jeshi la Urusi. Kulingana na ripoti ya jarida la Financial Times, maafisa wa magharibi hawajafurahishwa na mashambulizi ya Ukraine kwenye uwanja wa vita, huku duru za siri zikiashiria kuwa uungaji mkono wa magharibi kwa Kiev utategemea matokeo ya mwisho ya mashambulizi hayo. Wakati hayo akijiri, mshauri wa zamani wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Alex Avechi, amesema kushindwa kwa nchi za magharibi kuipatia silaha Ukraine kunafifisha maendeleo yake katika uwanja wa vita. Akizungumza na mwanaharakati wa Urusi Mark Fiegni, mshauri huyo ametoa karipio kali kwa wafuasi wa Kiev kwamba kuchelewa kwao kusafirisha silaha kunairuhusu Urusi kushinda vita. Mshauri huyo wa zamani wa Zelensky amewahoji pia washirika wa magharibi maswali kadhaa, akianza kwa kuwauliza washirika wa Kyiv kwa nini waliwapatia silaha nyingi kama walitaka wakae kwenye meza mazungumzo. Na pili, amehoji ucheleweshaji wa ndege za kivita chapa F-16 kwenda Ukraine. Ikiwa ndege za F-16 zimeidhinishwa na tayari mafunzo ya marubani yanaendelea, kwa nini wawasili Oktoba au Novemba au hata mwaka 2024, na kwa nini hawajazitoa ndege hizo mwezi Mei kabla mashambulizi tunayofanya sasa? Mwisho wa kunukuu. Katika hatua nyingine, mshauri huyo amemjibu pia mnadhimu wa jeshi la Marekani Jenerali Mark Milley aliyesema mashambulizi ya Kyiv yangekuwa ya umwagaji damu na kwamba hashangai operesheni yake inavyoenda polepole. Uelewa wa kina wa kamanda wa Marekani unanichanganya na swali pekee la kujiuliza ni je, msaada wetu wa kijeshi unatoka wapi ili kukamilisha kazi iliyo mbele yetu? Mwisho wa kunukuu. Mnamo mwezi Juni, mshauri mkuu wa Rais Zelensky Mykhailo Podolyak alizishutumu pia nchi za magharibi kwa kutoa polepole silaha kwa Ukraine, akidai kuwa ugoigoi huo utasababisha Urusi kufanya mashambulizi ya kutisha. Wakati hayo yakijiri, waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmitry Kuleba amepuuzilia mbali kauli za waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban kwamba matarajio ya Kiev kushinda Moscow ilikuwa ndoto za mchana. Kuleba ameita kauli hiyo kama isiyokuwa na maana. Wiki iliyopita waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban alisema hana imani kwamba misaada ya magharibi kwa Ukraine itabadilisha chochote katika vita vinavyoendelea. Akizungumza na gazeti la udaku la Ujerumani, Kuleba amesema nani na nukuu, "Nimechoka kukanusha hoja hizi zisizo na maana. Tumekuwa tukisikia tangu mwanzo kwamba Ukraini inaangamia. Kila wakati tunapofanikiwa kwenye uwanja wa vita, sauti hizi huwa kimya, lakini zinarudi. Zote ni bla bla," Kuleba alisema na kuongeza, Kiev inaelekea kwenye ushindi na watu kama Orban wanaendelea tu kwenye simulizi. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amekuwa mkosoaji mkubwa wa msaada wa kijeshi na kifedha wa magharibi kwa Ukraine na vikwazo kwa Urusi. Akizungumza na jarida la Bild mapema wiki hii, Orban alisisitiza wito wake wa kusitishwa kwa mapigano kati ya Urusi na Ukraine, ambayo anaamini ndio njia pekee ya kuepuka hasara kiasi kikubwa cha mali na maisha ya watu wengi na uharibifu usiofikirika unaofanywa kwa taifa la Ukraine. Ninasimama kwa msingi wa ukweli. Ukweli ni kwamba Ushirikiano kati ya Ukraine na nchi za magharibi umeshindwa, Orban alisema, na kuongeza kwamba haamini kwamba silaha wala ufadhili au usaidizi wowote wa kijasusi unaotolewa kwa Kyiv ungewezesha kushinda, bali ni hali tu ya kutoelewana ndio inaongezeka. Hungary imechukua msimamo wa kutoegemea upande wowote katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Tofauti na wanachama wengi wa Umoja wa Ulaya na NATO, nchi hiyo imekataa kutoa msaada wowote wa kijeshi kwa Kyiv na hata imepiga marufuku upelekaji wa silaha kwa Ukraine kupitia eneo lake. Utawala wa mjini Budapest pia umepinga mara kwa mara vikwazo vya EU kwa Urusi, haswa vile ambavyo vinaharibu maslahi yake muhimu kama vile vizuizi kwenye sekta ya kawaida na nishati ya nyuklia. Hungary imesisitiza kuwa hatua hizo zimeshindwa kufikia malengo aliyoyatangaza na hatimaye kudhuru Umoja wa Ulaya kuliko Urusi. Kumbuka, rubaa za kimataifa zinaletwa kwenu na Jamaatul Ihsan kupitia dawa bora kabisa ya Hulwa. Wapigie sasa kupitia simu namba 06 56 33 28 29.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Uzinduzi wa dawa hii ya Hulwa utafanyika Pemba Mkoroshoni mkabala na ZBC siku ya tarehe 11 Jumamosi hii ya mwezi wa tatu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.